Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, mimi naitwa Ricky. Leo kwenye exclusive interview niko na producer S2kizzy, moja kati ya expensive producer in Tanzania. Of course amekuja kwenye birthday party, yani private birthday party ya moja kati ya marafiki zake wakubwa sana ambao amefanya nao kazi, anaitwa Whozu. Yes, mambo vipi mzee?
Shwari.
Uko poa?
All good.
Leo umekuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria katika private birthday party ya Whozu. Nimeangalia mastaa hapa ni wachache sana, ni watu wa karibu sana wa Whozu ambao wamepata nafasi ya kuja kuhudhuria katika birthday party hii hapa. Hii nafasi ambayo pia umeipata wewe binafsi umeichukuliaje kuwa kati ya wachache ambao wamealikwa kwenye birthday party?
Whozu ni familia yangu, mshikaji wangu, familia ni business ambaye tunafanya naye business partner niseme, kwa sababu tunafanya naye kazi nyingi, so mimi ni familia yake. Watu wanajua tumeanzia wapi mpaka tumefika hapa, tumetoka kitambo, ni miaka mingi, so yeah, it's a blessing. That's why nimekuja kwenye birthday party yake, kwa sababu naheshimu mchango wake kwangu, naye anaheshimu mchango wangu kwake, so he's my family, he's my brother.
Okay. Sawa, katika moment za hustle zenu huko nyuma, ni kitu gani, moment gani ambayo unaikumbuka ambayo mliwahi kuipitia ambayo ukikaa chini ukikaa na Whozu sasa hivi unaweza ukashare ukasema mwanangu ile sema that time ilikuwa hivi na hivi na hivi?
Asi tumekesha sana studio, tumelala sana studio, tulikuwa tunalala sana studio most of the time kujaribu kutafuta nyimbo nzuri na kufanya mziki, so yeah, ni moment ambayo ilikuwa ni moment ngumu kwa mtu mwingine, unaweza ukakata tamaa so, lakini kwa msanii au kwa producer inabidi uendelee kukaza ili vitu viwe vitajipa.
Kwa plan.
Kwa hiyo ni moment ambayo tulifululiza muda mrefu, tukaachia nyimbo nyingi tu.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa moment zote ambazo umezipitia na mpaka sasa Whozu amefika hapo kimuziki na wewe pia umefika hapa kimuziki. Katika mipango yenu kwa miaka hii michache ambayo umefikia sasa hivi, kwenye malengo yamefika kwa asilimia ngapi?
Malengo bado ni makubwa sana kwa si kama tunaanza, si ndo tunaanza, bado hata hatujafikia robo. Kwa hiyo vitu vingi vikubwa vinakuja na watu wategemee tu wonders, kwa sababu end of the day it's all about good music, it's all about success na kufanya kupeperusha bendera yetu iende mbali zaidi.
Okay. Okay.
So malengo yetu bado sana.
Okay. Wakati Whozu anaingia kwenye muziki, watu waliona kama vile anazingua, kama anatania, kwa sababu tayari alikuwa na picha ya uchekeshaji huko nyuma. Wewe ni moja kati ya watu ambao walishare moments wakati hustle zake za muziki akiwa anazifanya. Kwa namna moja ama nyingine, ulikuwa na picha ya Whozu huyu alivyo sasa hivi, au nawe ulikuwa unamchukulia kwamba ni mtu fulani ambaye ana entertain tu kimuziki, lakini sio kitu ambacho pengine kitaweza kuja kumsimamisha akawa mwanamuziki mkubwa Tanzania?
Mimi nadhani watu wengi walimjua Whozu kupitia comedy, lakini nadhani kuimba ilikuwa ni kipaji chake ambao hakuamua kukionyesha, lakini kwa mimi nilivyokaa naye, nilivyomsikiliza, niliona ana kitu, ndio maana niliamua kufanya naye kazi pia, kwa sababu nilikuwa naona ana kipaji kingine kikubwa zaidi hata ya kile anachokifanya cha comedy. So yeah, that's why.
Okay. Sawa. Okay, sawa. Mwaka 2023 umeanza vizuri, of course. Ulikuwa nominated kwenye tuzo za Sound City MVP, right? Na unfortunately tuzo haikuja kwako. Imeenda kwa Nigeria. Wapopo wengi sana walikuwa pale, Mtanzania ulikuwa peke yako. Lakini kwenye zile tuzo kulikuwa kuna maneno mengi sana yanazungumzwa, yani kwamba oh, kuna double standard imefanyika na vitu kama hivyo kwa waandaaji wenyewe. Nimeangalia hata unajua umepitia kwenye mitandao umegundua hilo pia lipo. Kwa upande wako, do you think kuna namna yote ambayo ilifanyika pengine kukunyima kura pale ufike somewhere?
Hamna, mimi naamini kila kitu ni it's all about God's plans. Kwa kama sijapata najua inabidi ni kazi zaidi ili nipate, kwa sababu mpaka nakuwa nominated that means I deserve to be there. So mimi na appreciate kila kitu ambacho kinatokea, siwezi kulaumu, siwezi complain kwa sababu tuzo haidetermine ukali wa mtu au ukubwa wa mtu. Mpaka unakuwa pale maana wewe ni mshindi tayari, na mimi nimefurahi kwa sababu nimewakilisha East Africa. So maneno yapo, kila mtu ana mtazamo wake na vitu anavyoona, lakini mimi huwa sio mtu ambaye napenda sana kuangalia negative ya kitu fulani, as long as ni tuzo na zina impact na
Okay. Sawa, kila mwaka S2kizzy huwa unachukua vijana unawasaidia wafike somewhere. Walioshiriki kwako walikuwa zaidi ya 200 kwa mwaka jana, mwaka 2022.
yeah.
Kuna kitu gani ambacho kilifanyika kuwasogeza mbele, au ni nani sasa hivi unaweza ukamnyoshia kidole ukasema kwamba fulani
Wapo wengi wanatoa nyimbo zao, ila wengine wengi niwapa ushauri, ukitaka kufanya kazi lazima wajipange, kwa sababu mziki sio kutoboa tu, umeanza na ukatoboa, na mtatoa nyimbo nyingi, mtafanya nini. So hata mimi nilivyokuwa nafanya ilikuwa pia ni kumotivate, it's like giving back to the society. So wengine wengi bado hawajaachia kazi, wengine wanaachia kazi, wengine wamepata motivation ya kufanya mziki na nini.
Kwa mwaka huu plan ziko vipi kwa watu?
Ipo hiyo inakuja mwaka huu, lakini mwaka huu tutaifanya kitofauti, so watu wawe tayari because kuna vitu vingi sana vya kufanya.
Okay. Sawa, sitaki nizungumze sana, maybe inaweza kaleta picha tofauti kwa kile ambacho kwa kinasemekana kwenye mitandao. Kila mtu anasema S2kizzy kafanywa hivi, kafanywa hivi, na mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi, na maanisha uongozi wa WCB kwamba kuna Mirabaha yako haiko sawa, na maana pengine tutaelezea hapo kidogo. Nataka nifahamu tu picha halisi ambayo ilikuwepo kwa upande wako, yale maneno yalikuwa yanasemekana kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa yani
So kweli hamna maneno. No. Hajawahi nivunja moyo kwa sababu mimi sisi ni familia, we good.
sio kukuvunja moyo, namaanisha kwamba kwa upande wa Bigi kule mwenyewe Diamond hakuwa na doubt yoyote, au nyinyi mkizungumza chini kwamba mbona watu wanazungumzia hivi wakati ukweli uko hivi?
No, big ni mimi nadhani sisi tunaijua mitandao kuliko hata watu wanavyodhania nje. So hadi vile vitu vinatokea, maneno yanakuja, ni vitu vya kawaida. So as long as me tunajua tunafanya biashara gani, huwezi ukawa stressed wakati unajua mtu akikwambia unaingiza 50,000 wakati unaingiza laki au unaingiza 200,000. Huwezi kuwa stressed kwa nini anasema naingiza 50,000? No, cha msingi ni kufanya kazi na kuonesha maendeleo zaidi kama tunachokifanyia kazi kinalipa. So that's why mnaona hadi leo tupo, we good and everything is good.
Okay.
Nadhani kungekuwa na utofauti hata ushikaji usingekuwepo.
Okay.
So sisi ni familia, we always gonna be family.
Okay, pengine hakuna uelewa mkubwa sana au communication nzuri iliyopo kati ya wasanii, management, distributors, publishers. Pengine inapelekea hii changamoto.
Nadhani watu hawana elimu tu ya mambo ya mitandao, ya masuala ya music, business, kwenye masuala ya mauzo na nini, how it works. That's why. Kwa watu wafuatilie wajue distribution, publishing, si royalties, sijui streaming, vitu vyote. Wakishajua hivyo itakuwa rahisi, hamna haja ya kugombana. Kwa hiyo watu wengi hawana uelewa, mtu anaweza kahisi hivi kumbe sio hivi, hivi kumbe hivi. Kwa hiyo nadhani hata wasanii wakifuatilia watajua, wataacha hata yani kutakuwa hakuna tena hizi mambo za stories za mitandaoni nini, kwa sababu haina haja ya kupeleka mitandaoni, hamna haja nini. This is a business. So hata msipopeleka mitandaoni, kama unastahili hiki utastahili, kama unatakiwa ufanye hivi utafanya. Ni wewe kuishape biashara yako unaifanya kistaili gani.
Hebu tuambie wewe kidogo kwa ufupi tu, njia gani ambazo ilikuwa ni rahisi wewe kupata suluhu ambayo pengine watu wengi walitegemea kuona mtaingia katika vita na majibizano mitandaoni, lakini imemaliza vizuri?
Hamna suluhu yoyote, hakukuwa na mambo ya suluhu.
Yaani njia ambazo ulizifuata wewe ukaweza kuconclude swala lako likamalizika vizuri.
Nikufuatilia, that's why nimesema watu wafuatilie maana ya publishing. Maana nikianza kuelezea publishing inafanya kazi hivi inabidi no, ni kipengele kirefu. Nadhani maproducer wanafuatilia, watu waangalie, wafuatilie, wajue. Mtu ambaye anataka kujua anaweza kanicheki mimi, lakini it's not about kuanza kuongelea hapa inafanyika hivi no, kwa sababu ni vipengele kila mtu anafanya kutokana na yeye anavyoona. Mimi naweza nikawa nafanya kwa sababu hata publishing au nini, kuna makampuni mengi, distribution kuna makampuni mengi, na kila kampuni na utaratibu wake. So ni wewe kufuatilia kitu gani na ujue unataka nini na unafanya mziki kwa sababu gani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anything kwa ajili ya kumalizia, maybe mwaka bado ndo mwanzoni, miezi mitatu tu.
Mwaka umeanza, nadhani mawe yametoka na watu wanaona till now tunatawala top 10, top 20. So mimi nashukuru kwa sababu watu wanasupport na kazi inaenda. So yeah, that's it.
Okay, mwanzoni mwa mwaka huu kama sio mwishoni ulitoa chat, ilikuwa ni ya, kama sikosei, ni ya iTunes. Ukasema ngoma zote sio 9 zikopo ngoma umeziproduce mwenyewe, ukasema hebu nipeni sifa zangu. Kuna muda S2kizzy unahisi kwamba watu kama vile mbona kama wanachukulia poa, kama wanipi sifa zangu vile.
Yeah. No, yeah, kwa sababu no, people they don't give someone his flowers or her flowers because ya vitu. Unajua Tanzania sometimes mtu ukifanya kitu kikubwa inabidi you deserve to get that no matter what, because unafanya vitu vingi vikubwa ambavyo havijawahi fanyika. So watu inabidi wajue kwamba kweli kuna vitu vinafanyika, kwa sababu mwisho wa siku watu watachukulia poa hadi game hadi industry yetu, lakini kuna watu wanafanya vitu vikubwa ambavyo hata wa Nigeria hawafanyi.
Okay.
So na nijaribu kumotivate watu wana appreciate vitu vya nyumbani pia.
Okay. Sawa, nashukuru sana kwa time yako mzee.
A blessing.